Yesu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye leo hii Bwana amekuja kwa ajili ya kufunguliwa. Bwana amekuja kwa ajili ya kila kitu kukaa sawa kwenye tumbo lake la uzazi. Nami ninakubariki kwa sababu ulipopigwa msalabani ukafa, hakuna chochote kinachotakiwa kubaki kwenye matumbo yetu ya uzazi, kinachotakiwa kubaki kwenye mfumo wetu wa uzazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, nami nakuja mbele zako nikiweka damu ya Yesu kwenye tumbo la huyu mtoto wako ambaye ameweka mkono kwenye tumbo akiwa anasimamia kama tumbo lake la uzazi. In the mighty name of Jesus Christ. Mungu, tunapokuja na kutubu, wewe ni Mungu unayesema umesamehe brata taka badehe. Wewe ni Mungu unayesema umerehemu riama teke baranamba. Na kwa sababu umesamehe na kwa sababu umerehemu, hakuna pepo yoyote, hakuna madhabahu za miungu zozote, hakuna nguvu ya kaburi yoyote, hakuna jua wala mwezi wala maneno wala nyota wala sadaka za miungu wala uchawi wa kiungu wala kulogwa wala maneno vitakavyosimama kinyume na maombi tutakayoomba, kwa sababu tulitubu, hauna nafasi tena ndani ya mwili wake. My God, my God, my God, wherever you are right now, you demon, wherever you are right now, you spiritual husband, wherever you are right now, wewe mzimu, wherever you are right now, wewe hirizi, wherever you are right now, nyie maneno, nyie upepo, nyie ardhi, nyie mbingu, nyie madhabahu, in the mighty name of Jesus Christ, I rebuke you inside of her right now. Leave her right now. Leave her right now. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ninavyoongea sahi, alipoweka huo mkono, ninaweka damu ya Yesu kwenye sehemu zake za siri. Ninaweka damu ya Yesu kwenye sehemu zake za siri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Right now ninaruhusu hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite, hiyo damu ipite. My God, my God, my God. Hehe rabababa kataya yekore papa papa. Ninaiona damu ikiwa imesambaa kwenye viungo vyako vya uzazi, kwenye viungo vyako vya uzazi, kwenye viungo vyako vya uzazi. Rekoshe na bade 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 repapake te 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 te. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, ninatamka kinyume na hizo fungus, hizo fungus, hizo fungus. Fungus, unanisikia wewe uliyekapo muda mrefu, wewe pepo uliyejiweka kama fungus, toka ndani yake, toka ndani yake. Wewe upele, wewe upele ambaye umesambaa, ambaye umesambaa kwenye hizo sehemu za siri, umeenda mpaka sehemu za nyuma, rima shanda gabade, ninakuona toka, ninakuona toka, ninakuona toka. Huo mwasho ukome sasa, huo mwasho ukome sasa, huo mwasho ukome sasa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. We mwasho ambao umeathiri mpaka hiyo damu ambayo inasababisha hiyo harufu itoke, toka ndani yake. Haya, kila aina ya discharge, kila aina ya discharge, kila aina ya demonic discharge, kila aina ya demonic discharge, ile discharge ambayo inatoka kwenye sehemu zake za siri na sio ile ambayo Mungu aliiumba, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Unanisikia? Hata ukisema utoki, unaondoka. Hiyo discharge yote ya kipepo, hiyo discharge iliyoachwa na spiritual husband na imeachwa na spiritual wife, ambayo pia inazalisha harufu mbaya, toka hiyo discharge, toka hiyo harufu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu inasafisha sehemu zako za siri, inasafisha sehemu zako za siri, inasafisha sehemu zako za siri. Kila ukavu ambao uko kwenye sehemu zako za siri, kila ukavu ambao unasababisha usipate discharge, ninaondoa ukavu kwa damu ya Yesu, ninaondoa ukavu kwa damu ya Yesu. Ninatamka ile discharge inayotakiwa kutoka itaanza kutoka right now, right now, right now. Yes, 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 yes. Ninaona, ninaona, ninaona huo ute ukitengenezwa, ninaona huo ute ukitengenezwa. And meanwhile, nyinyi wote ambao nguvu za giza mmesababisha ute uliopitiliza, umekuwa ni ute uliopitiliza, ninamaanisha kuanzia saa hii, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao. Ninakausha, ninaweka normal level, ninaweka normal level right now, right now, right now, right now. Repo sheka ta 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 ta, reka ta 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 ta. Toka humo ndani, toka humo ndani, toka hizo sehemu za siri sio za kwako, toka.
Weka hizo sehemu za siri sawa. Ninasimama kinyume na PID. Wewe PID, wewe PID, you are a name but you are not above the name of Jesus. Ninatamka toka kwenye hizo sehemu za siri, toka kwenye hizo sehemu za siri. Kila sehemu za siri zinazovimba, kila sehemu za siri zinazouma, kila sehemu za siri zinazowasha. Ninavyotamka, wewe sehemu za siri unajua cha kutokea, unatakiwa urudi kwenye hali ya kawaida. Kila kusinyaa, nimesema kuuma, kuvimba, kuwasha, kusinyaa, kuuma, kuvimba, kuwasha, kusinyaa kwa uke. Kwa kila mwanamke aliyeolewa na kunazuia tendo la ndoa, ninatamka kwamba sehemu zako zinarudi sawa sawa right now, right now, right now. Ninaiona damu ya Yesu ikiwa inatengeneza sehemu zako, na ninamuona malaika akiwa anaweka sehemu yako ikiwa sahihi. Kuna wengine ninavyoomba utaanza kusikia maumivu sasa hivi. My Lord, my God, my Lord, my God. Remande gabade kata. Ninawaona malaika wa vita hapo ulipo, ninawaona malaika wa vita hapo ulipo, wakiwa wanatengeneza, wakiwa wanatengeneza, wakiwa wanatengeneza. In the mighty name of Jesus. Ninaweka sawa uwe uke. Ninatamka kuanzia leo, kuanzia leo hautakuwa na abnormality kwenye sehemu zako za siri. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Ninaona hata wale wanawake ambao walichanika wakiwa wanaenda kujifungua, huo uke unakaa sawa. Remande katatata yekadi apata. Hiyo nguvu ya Mungu ninayoisikia hapa nikiwepo, ninaiweka huko uliko, ninaiweka huko uliko, ninaiweka huko uliko, nikiomba kinyume, kinyume na kila aina ya magonjwa ya zinaa ya kipepo na magonjwa ya kizinaa ya kipepo. Tulishaomba msamaha, tulishatubu. Kila magonjwa ya kisonono, kila kaswende ambayo imekuwa sugu, kila gonorea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka ndani yao. Nimesema hivi, toka, toka, toka kwenye hiyo miili, toka kwenye hizo sehemu za siri, toka right now, right now, right now, right now, right now. Live in the mighty name of Jesus. Hauna sehemu, hauna sehemu, hauna sehemu. Wewe pepo unayenijibisha ya kwamba alikosea, no, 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 no. Tumeomba rehema, tumeomba rehema, na hakuna pepo anayebaki, na hakuna pepo anayebaki kwa sababu amesamehewa. Ninatamka kinyume na kila aina ya nyama zilizootea kwenye sehemu za siri, kila nyama zilizoota ninatangaza, ninazikwarua hizo nyama, ninaziondoa, ninakwarua hizo nyama, ninaziondoa. Kila aina ya mabaka, wale ambao wana sehemu za siri kama mabaka, wewe nyoka uliyekaa hapo na ukaacha alama zako, wewe roho ya nyoka, wewe roho ya nyoka, sasa hivi ninavyoongea, sasa hivi ninavyoongea, unatoka, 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 unatoka. Achia, achia hiyo ngozi, achia hiyo ngozi, achia hiyo ngozi yake, achia hiyo ngozi yake in the mighty name of Jesus. Wewe chatu, ninakuona una mabaka meusi, umemfanya awe kama na alama nyeusi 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 za mistari kwenye sehemu zake za siri. Unaondoka sasa hivi, unaondoka sasa hivi. Yes, ninakuona unaachia, ninakuona unaachia. Piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka. Ninakunyofoa, ninakunyofoa kila wewe nyoka ulileta mba kwenye sehemu za siri, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila aina ya utando, kila aina ya utando, kila aina ya utando. Mwanamke hana raha kwa sababu ana utando. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninapitisha hiyo damu ya Yesu, ninapitisha hiyo damu ya Yesu. Yes, ninaona huo utando unaondoka, huo utando unaondoka, huo utando unaondoka. Ninaona kuna mwanamke ana malengelenge, umekuwa unapata malengelenge ukikaribia kuingia period, unapata malengelenge baada ya period, wengine wanapata malengelenge mpaka sehemu ya period, pamoja na vijipu uchungu. Ninakausha hivyo vijipu in the mighty name of Jesus. Ninakausha hivyo vijipu, ninakausha hayo malengelenge, hayataonekana tena, hayatarudi tena, hayataonekana tena, hayatarudi tena katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume na kila aina ya vagina cancer. Cancer, you are a name and you bow above every name, and you bow above every name. Ninakukausha wewe kansa ambaye umekaa kwenye vagina, ninakukausha wewe kansa uliyekaa kwenye sehemu zake za siri. Ninaona mwingine msichana akiwa na kansa na imeanza kumla mpaka kwenye mapaja, imeanza kumla mpaka kwenye mapaja. My God, ninaona una shida ya PID ye karapata, na ninaona pia una shida ya kansa, na ninaona ukiwa umeanza kuchimbika mpaka kwenye mapaja. Ninaweka damu ya Yesu, ninaweka damu ya Yesu, na ninaona hiyo damu ya Yesu ikiwa inapita, ninaona hiyo damu ya Yesu ikiwa inapita, ninaona hiyo damu ya Yesu ikiwa inapita. My Lord, my God, ninaona operation, ninaona operation. Yerapatakatakata. Mwingine akiwa anaponywa kansa, ninaona mwanamke mwingine ambaye anakuwa na ugonjwa wa kupasuka.
Yes, UTI ambaye unampasua, UTI ambaye unampasua, rekota tambande kataya, repokatataya, ikanda rabredebataka, toka kwenye hiyo sehemu za siri, toka in the mighty name of Jesus, toka wewe UTI, wewe UTI unanisikia, ambaye ni sugu, unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi, umempasua mapaja, umempasua kila sehemu ya mwili wake, ondoka sasa hivi, ondoka sasa hivi. Umeona wenzao wameondoka, na wewe unaunga msururu, na wewe unaunga msururu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila maambukizi ambayo kwa sababu ya UTI imeleta shida kwenye kibofu cha mkojo, ninasafisha hicho kibofu cha mkojo kwa damu ya Yesu. Ninasafisha hicho kibofu cha mkojo kwa damu ya Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Ninasafisha hiyo njia ya mkojo yote, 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 yote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka kuanzia leo, shetani unanisikia, mizimu mnanisikia, majini mahaba mnanisikia, popote mlipofukia sehemu zao za siri, ninazifukua, ninazitoa, ninazifukua, ninazitoa. Ninamwona msichana akiwa anaona kama moto unapita. Huo moto unapita kwa sababu sehemu zako za siri zilikuwa zimefukiwa mahali, na ndio maana ulikuwa unaumwa magonjwa yasiyoisha. Ninatangaza kuanzia leo, you are breaking loose, you are breaking loose, you are breaking loose. Rikanda bakataya yekorapapaya, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, you are breaking loose right now. You are breaking loose right now. You are breaking loose right now. Na kila aina ya sehemu za siri za spiritual husband na spiritual wife, spiritual husband na spiritual wife, wewe spiritual wife ambaye huwa unalala nao na unaacha wao kutamani wanawake wengine juu ya sehemu zao za siri, na wewe spiritual husband ambaye wewe unalala nao na unasababisha watamani vitu vingine ambavyo sio vya kimungu, ninaondoa hizo sehemu za siri juu ya sehemu zao za siri kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hata yale magonjwa yote ambayo sijayatamka, yote yote yote, as long as yako kwenye mfumo wa uzazi, I speak your freedom from today. I speak your freedom from today. I speak your freedom from today. Ninatangaza kwenye ardhi, ninatangaza kwenye mbingu, ninatangaza kwenye maji, ninatangaza kwenye milima, ninatangaza kijijini kwenu, ninatangaza mjini ya kwamba umefunguliwa na uko huru. Kuanzia leo hautapata shida yoyote. Kuanzia leo hautapata shida yoyote. Chochote kilichokuwa kimekufunga kimekuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, asante kwa sababu uwepo wako uko katikati yetu, na asante kwa sababu watoto wako wamefunguliwa. Haleluya, haleluya, amen.